Vifo na vitu kama hivyo. Basi tuko na taarifa pia ambayo ina Waziri Linturi, Itumbi na Waziri Linturi. Bila shaka kumewaka huko. Kawira's husband hints at who killed. Okay. Mume wa Kawira Mwangaza amezungumza hapa namna ambavyo anahisi kinachoendelea, lakini amemexpose Itumbi na Mheshimiwa Linturi hapa. Sasa amexpose vipi? Natamani kusikiliza hichi kinachojiri hapa na kinachoendelea hapa, na baada ya hapo basi tutajua ya Kawira Mwangaza haya yanaendelea vipi kule Meru. Hapo mara baada ya kusoma hii taarifa inayomhusu Dr. Kipto, basi tukatazame namna ambavyo mambo yanavyoendelea kule juu ya kile kifo kilichokuwa kinamhusu yule blogger wa Meru. Karibu sana mtazamaji wa Channel 7.
Asante. Nia ya shughuli hii ya wakati huu sasa, kuna mambo ambayo yamekuwa yakiendelea Meru County, na mimi na familia yangu hatujapata nafasi ya kuyaongelea, na si kwamba hakukuwa na nafasi, lakini ni vile tulionelea ni heri tuwapatie nafasi wachunguzi na vitengo vya serikali, DCI na wengine, ili wakaweze kufanya kazi yao bila interference. Tukaona sisi kama familia ni heri tunyamaze hivyo hivyo mpaka watakapomaliza kufanya uchunguzi wao wafikie kiwango fulani. Kwa hivyo jana jioni waliweza kutoa taarifa kwa mitandao ya kwamba wameshapata watu wawili ambao watafunguliwa mashtaka, na kwa hivyo tukaona hapo imefikia, itakuwa ni vizuri pia sisi tuweze kutoa taarifa yetu kama familia, na so mimi kama the head of the family. Na ni jambo la muhimu kwa maana kama vile mnavyojua kumekuwa na mikutano mingi sana ya hadhara, rallies, ambazo zimekuwa zikiendelea hapa Meru County, na kwa zile rallies mmeshuhudia pia nyinyi watu wa media au ambao walikuwa wakiendesha hizo rallies walikuwa wakitaja sana familia yangu, wakimtaja Gavana Kawira Mwangaza, wakisema ya kwamba amehusika katika mauaji ya Sniper. Wamelipaka matope jina la gavana, jina langu, jina la familia. So tukavumilia tu, tukasema wacha tuvumilie mpaka mambo ifike kiwango fulani. Kwa mitandao pia mmeshuhudia kwamba pia nyinyi the members of the fourth estate, the media, kuna siku pia mlikuwa mmeandika ya kwamba our firstborn son amekuwa arrested, whereas nyinyi pia ambao waliandika hivyo hamkuthibitisha, hamkuchukua nafasi ile ambayo inafaa kuchukuliwa kwa media ethics ili mkaweze kujua ukweli ni upi. So kulikuwa na taarifa zimeandikwa all over, mpaka huyo mtoto ilibidi tumpeleke afanyiwe counseling. Amewekwa kwa mitandao ya Tuko, amewekwa kwa mitandao ya K24, KBC na zingine ambazo siwezi kutaja zote. Mnajua wale walikuwa wameandika hiyo maneno. So those are the some of the things familia yangu ilikuwa inapitia wakati uchunguzi ulikuwa ukiendelea. Taarifa za uongo, taarifa za kuwekelewa. Wanasiasa wengi wakazunguka, some elected leaders ambao wamechaguliwa kwa kura, viongozi, MPs, MCAs. Unapata MCA pale amezunguka kwa mikutano mingi akisema ho, tunajua ya kwamba huyu kijana Sniper aliletwa sijui residence, akauawa pale residence. Oh, ile imehusika ni familia ya Murega Baichu, ni familia ya Kawira Mwangaza, ni gavana amehusika. Na tukasema tu tunajua vile mambo inaendelea na vile imepangwa, lakini tukasema hatutaongea wakati huo. Si ati hatukuwa tunajua mpango ambao ulikuwa pale, na mpango ambao ulikuwa pale ni mpango wa kisiasa. Kuna watu walichukua advantage ya kutafuta justice ya Sniper, na justice ya Sniper pia sisi tunaiunga mkono apate justice na familia yake ipate justice, lakini wanasiasa waliingilia kati, ikawa sasa kuna wale wanatafuta justice ya ukweli na kuna wale wamechukua advantage kuingiza siasa kwa haya maneno. Si jambo la siri. Umeona wakizunguka, umeona wakina Mpuru Aburi wakizunguka, umeona wakina Rindikiri wakizunguka, umeona wa MCA wetu kama hii mmoja yule Mburugo wa Akira Ng'ondu, Antombo Ipole, Antombo Iwond, anaongea kwa kamera, anasema anaelewa ya kwamba gavana ndiye alihusika kwa hayo mauaji. Na yeye wanapoongea hivyo hakuna mtu anawauliza swali. So ni jambo la huzuni sana kwa wanasiasa kuchukua mwelekeo kama huo kuliko wawapatie nafasi vitengo vya kiserikali na ulinzi ili wakaweza kufanya kazi yao vizuri. Ni jambo la huzuni, ni jambo ambalo limeweza kuguza familia yetu, familia yangu kwa jinsi mbaya sana, na jambo la kukera familia yangu. Kwa hivyo mpaka sasa tuna familia mbili ambazo zinahitaji justice. Familia ya Sniper na familia ya Murega Baichu na Kawira Mwangaza. Pia sisi tunahitaji justice. Kuna familia za wale ambao walishikwa na tunaona kuna wengi ambao hawajafunguliwa mashtaka siku hii ya leo.
Justice.
Pia hao wanahitaji justice.
Justice.
Walishikwa wengi, akashikwa mmoja wao akiwa huyu kiongozi wa protocol ambao ni Gasegi Ken Materi, akashikwa yule kijana anaitwa Popo pale stage, akashikwa kijana mwingine hapo stage anaitwa Timo na wengine wengi. Kwa hiyo pia hao wanahitaji justice, kwa maana katika katiba ya Kenya kuna steps ambazo ni za kushika mtu. Huwezi ukashika mtu hii Kenya ukae naye cell for almost a month na kuna mashtaka umemfungulia
Hakuna maswali unamuuliza.
na kuna maswali unamuuliza. Pia hao tutaanza kutetea justice yao. Kwa hivyo very soon we will also be moving around kama vile ile team.
Naam, huyo ni mume wa Mheshimiwa Gavana wa Meru Mama Kawira Mwangaza. Mumewe sasa ndiye aliyezungumza hivyo tena kwa uchungu kweli kweli kuhusiana na familia yake, yale wanayoyapitia na kadhalika na kadhalika. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea. Taarifa tuliokuwa nayo nyingine ni Tomu Mshindi ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya KBC. Hii taarifa.